Walimu 6 wamehamishwa na tume ya kuajiri walimu TSC kutoka shule ya sekondari ya St. Martin Mafuta katika kaunti ya Uasin Gishu.
Hii ni baada ya wazazi kuzua vurugu na kufurusha mwalimu mkuu na walimu wa shule hiyo wiki jana, wakiwalaumu kwa matokeo duni ya mtihani wa kitaifa wa KCSE.
Anayetufungulia taarifa zetu ni Serfine Achieng’ Ouma.
Ndio hali ilivyokuwa wiki moja iliyopita katika eneo la Mafuta Moiben katika kaunti ya Uasin Gishu, wazazi waliojawa na hamaki walipovamia na kufunga shule mbili wakilalamikia kile walichotaja kama matokeo duni katika mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE wa mwaka wa 2023.
We have like 20 E's. The first boy is having a D plus.
Kisa kilichoichochea tume ya kuajiri walimu TSC kuhamisha walimu kutoka shule ya sekondari ya St. Martin Mafuta. Maafisa wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu wamethibitisha kuwa walimu wote 6 wa TSC wamehamishwa kutokana na vurugu iliyotokea shuleni humo wiki jana. Hatua hii inajiri siku chache baada ya TSC kuhamisha walimu 17 kutoka shule ya sekondari ya St. Gabriel Isonga katika kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya wazazi kuzua vurugu na kufurusha mwalimu mkuu na walimu wa shule hiyo wakiwalaumu kwa matokeo duni. Akizungumza jijini Nairobi Ijumaa, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alilaani visa hivyo, akisisitiza kuwa swala la matokeo sio jukumu la walimu pekee. Machogu aliamuru uchunguzi wa haraka kufanyika huku akitaka hatua zitakazochukuliwa zisiathiri haki za kimsingi za wanafunzi wa shule husika kupata elimu.
While the invasion of schools and attacks on the teachers are unfortunate, and we cannot be able to allow that to continue, we have to adopt careful, systematic and consultative means of ensuring that we do not deprive innocent children of their right to education.
Matamshi yake yaliungwa mkono na mbunge wa Khwisero Christopher Aseka, ambaye katika hafla nyingine katika kaunti ya Kakamega alisema kuwa itakuwa vigumu kwa wazazi wa shule hiyo kumudu mishahara ya walimu wanaoajiriwa na bodi ya usimamizi wa shule.
Sasa walimu, wazazi wale na watoto waanze kuandika walimu wa BOM, inamaanisha pesa ya fees itafanya nini? Lakini mimi kama mjumbe wa Khwisero na wasi tu TSC ili consider hiyo position, hata kama wale waliumia walienda, itafutie Isongo Secondary School walimu wengine wafanye nini?
Kwa sasa shule hizo ziko katika hali ngumu zaidi, kwani hazina walimu wa kutosha, TSC ikionekana kutolegeza kamba katika juhudi za kutetea usalama wa walimu shuleni. Serfine Achieng’ Ouma, Runinga ya Citizen.